Sasa hivi discussion iliyopo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Twitter ni kumuhusu Paul Makonda ambaye sasa hivi ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuzungumzwa na watu wengi sana, na hatushangai ni kutokana tu na ile impression alionayo kwa jamii husika, tena hususan kwa sasa hivi jiji la Arusha ambalo pia limekuwa likitanabai sana kuweza kumzungumzia Paul Makonda RC kutokea jiji hilo, ambapo yani kiu kubwa ya wananchi mpaka sasa hivi, na hatuwezi kupanga wala kulazimisha, ila kile kinachozungumzwa tunakiwasilisha katika sehemu tofauti tofauti na kuweza kuangalia pia mwafaka na je, ni maoni gani ambayo yanaweza akawa ni sahihi pia hata kuweza kumfikia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wadau wengi sana wamekuwa wakipendekeza kwamba still, yani Paul Makonda ana uwezo wa kupata nafasi nyingine ambayo inaweza ikawa ni nafasi kubwa ya yeye kuendeleza gurudumu na kuendeleza pia impression yake kubwa katika sekta nzima ya yeye kuweza kuwa kiongozi bora na akiweza kuwa na ushawishi mzuri hata katika kampeni za mwaka 2025. Hayo ni mawazo, hayo ni maoni ambayo watu wamekuwa wakiyaongeza na wakiyazungumzia kwamba still Paul Makonda ana deserve kuwa zaidi ya hapo, yani kuwa RC tu wa Arusha, yani imefikia hatua wananchi na hata kwa baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakichambua kwa fikra zao na kwa mawazo yao, wanaona still he deserve more than that. So kwa upande mwingine ni sehemu kubwa ya kuwasilisha kile ambacho kitakachoweza kuonwa kwamba je, kina maono mazuri ama hakina maono mazuri. So nafikiri tukutane kwenye ushauri, maoni na vile wewe kuweza kuclarify una maoni gani na je pia una mpango gani wa kuweza kumzungumzia Paul Makonda katika kampeni za mwaka 2025, ambapo yeye mwenyewe pia licha kwamba hagombei urais ila amekuwa na ushawishi mkubwa kwa chama cha CCM.